Bana, kwa mara nyingine ambako sisi kama Mzizima Online TV kukuhabarisha kile ambacho wewe unapaswa kujua kuhusiana na masuala mazima ya sport, michezo hii ambayo sisi kama Mzizima Online TV tuna jukumu la kukupa kile ambacho kilichokuwa bora. Kwa mara nyingine tumemfuata yule yule bingwa Kilingewani ambaye mara kadhaa tunapigana story na kuzungumza naye kuhusiana na michezo, lakini tukumbuke leo Young Africans anakutana na Mashujaa. Nini ambacho kitatokea? Yepi mategemeo ya wana Young Africans? Lakini pia tumeona sajili ambazo zimefanyika siku tatu hizi. Bana, bado wanakuambia hawajamaliza, lakini pia tutazungumzia upande mwingine ambao wa michezo hasa kuhusiana na ligi yetu ambayo inaendelea hivi sasa, lakini pia vipi ambavyo wao wanajiandaa kuhusiana na michezo ile ya klabu bingwa. Bana Kilingewani, mambo vipi?
Bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, alhamdulillah rabbil alamin.
Good.
Good good, na tupo sana, tunatamba katika ubora wetu na tumpiga uzi. Tupoe na tuboi. Kilio mama, yani kilio tu, yani watu kilio tu, yani kama sherehe hivi.
Watu?
Kilio mama, kuna nyimbo mwili umetengana na nani na nafsi.
Naomba nikusalimia ile salamu yako. Wahabbe hulub.
Ya habraqiyati li faraja busirin anna wa atalija huwa amma hukur idahu wa sarqahu.
Sawa, bana, kwanza tuzungumzie hapa kidogo kuhusiana na usajili. Bana, bado mnaendelea kutoa vyuma tu. Okelo tumemwona, tukaona pia Depo, lakini pia tunaona pia jana mmemchukua golikipa ule.
Tumechukua golikipa kwa sababu timu yetu sasa hivi ipo kama Real Madrid. Unajua ukitaka mafanikio lazima kusema ukweli, wachezaji wazuri lazima uwe nao wewe. Na unapotaka umdhoofishe mpinzani usimwachie na wewe mpinzani wako anakuwa na wachezaji wale wazuri wa kuja kumpa matokeo. Itakuwa sasa sio upinzani. Yaani unapokuwa na timu kwanza upinzani unaanza nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja mpaka kwenye pitch. Sababu tumeona miaka ya nyuma Real Madrid kila mchezaji mzuri kokote alikuwa anaenda kumchukua. Yaani alazimisha, yani hataki kuona klabu nyingine inakuwa na mchezaji mzuri. Kwa sababu akitoka Depo aingie Dube. Akitoka Dube anaingia Mzize. Maana yake yani mboga moto, ugali moto, mchuzi moto, bamia moto. Kwa sababu kilabu inaenda kwenye mafanikio. Na usajili ule watu kitu wasichokijua sio kwenye ligi. Ule ni usajili wa Champions League. Ule usajili ule uwezi kusajili vile ukaenda kushindana na Simba. Itakuwa yani kama wewe unamchukua mtoto mdogo mwenye umri miaka 7 alafu wewe una miaka 80. Haiwezekani. Kwa maana hiyo vyuma vinashusha. Mimi nampa kongole sana benchi la ufundi ambao jinsi maagizo yao wanavyotaka, na nampa kongole sana Engineer Hersi kwa sababu ni mtu wa mpira. Leo unamuona apigi picha yule na Wahindi. Hujawahi kuona picha na Wahindi na mkulima. Unaona bwana Ashoboki anapiga picha na watu wa mpira. Kashusha mashine Dep, kashusha mashine Okelo. Na bado na Saranga golikipa wa timu ya taifa usisahau. Golikipa wa timu ya taifa ambayo aliyojizolea sifa Morocco. Umeelewa vizuri? Tunao sisi. Ina maana huku golini kuna magolikipa ambao waliokuwepo sawa sawa wako wengi. Na afu ukija nafasi ambayo ya striker kuna mastriker waliokuwepo sawa sawa. Kwa mfano Dep, yule haitwi Dep, yule pale anaitwa Zilaili mtoa roho wa Yanga Afrika anayetaka kutuchokoza.
Israeli?
Zilaili mtoa roho wa Yanga Afrika anayetaka kutuchokoza Depo. Ndo anavyoitwa. Ndo jina nililomkabidhi mimi muda mrefu sana, yule Israeli mtoa roho wa Yanga Afrika anayetaka kutuchokoza Depo. Yaani ndo namalizia hivyo. Kwa maana naipa kongole sana na bado tunashusha vyuma. Bado kwa sababu klabu inahitaji vitu vingi bado. Yaani iko hivi. Yaani benchi la ufundi ukiliangalia, yaani hata wewe mwenyewe mtazamaji hauna wasiwasi akiumia mchezaji wako pale. Yaani hauna wasiwasi. Sababu mchezaji anaweza akaumia akakaa mwezi, miezi miwili. Unaona kama alivyoumia Mzize, kakaa muda mrefu. Sasa kama ingekuwa tuna Dube, ingekuwa tuna wengine ingekuwaje? Maana yake mchezaji anaweza akaumia akakaa muda mrefu, lakini usilie huku nyuma. Umeona huyo yao kaumia kakaa muda mrefu, lakini Zelimwenda yupo. Sijui unaelewa vizuri. Maana yake yani ndio timu inavyotakiwa ibalansiwe hivyo. Sasa huku kwenzetu akitoka ugali anaingia ugali bada, anatoka mlenda anaingia mimavi. Unaelewa vizuri? Maana yake mimi nawapa pongezi Yanga Afrika kwa jinsi wanavyoshusha vyuma. Na bado kabisa bado ile Real Madrid ya Bongo ya Tanzania hii. Sisi hatushindani na Afrika Mashariki na Kati. Sisi mwenzetu halali. Si mwenzetu kina Wydad. Mwenzetu sisi nani Mamelodi.
Umeelewa vizuri? Wenzetu sasa hivi PSG ndio tunachukua matilio. Sio hawa jamba kankumbe kankumbe hawa anayepanda gari inasukumwa mpaka inatoka Moshi ndugu yangu.
Bana, tumeona kocha msaidizi anaitwa Marcus Pereira da Silva. Unamzungumziaje mzee?
Kwanza sikiliza jina lako hilo, taja jina lake hilo.
Marcus. Sawa?
Kwanza utalikosea.
Marcus Pereira da Silva. Kule ambako wanatoka wa Brazil fulani.
Sasa kuna mtu anaitwa Da Silva afa akawa mbovu. Wewe jiulize kwanza, kuna mtu anaitwa Da Silva afa akawa mbovu. Pereira, yani kuna mtu anaitwa hivyo afa akawa mbovu. Maana yake sisi ni klabu kubwa, watu wasichokielewa. Halafu sisi sio watu wa propaganda, sisi sio watu wa kelele kelele. Yaani engineer kuwa rais wa vilabu barani Afrika na engineer kuwa kamati tendaji ya FIFA duniani. Kamati tendaji sio kupanga wanawake akacheza mpira, mashindano ya kikubwa wanaume yote. Umeelewa vizuri? Akufika pale kwa bahati mbaya, na kule ndo anachukua matilio ya mpira analeta wapi? Yanga Afrika. Sio, unaelewa vizuri? Maana yake akiona hapa panakosa, kwanza yeye anamsikiliza kocha anachokitaka. Yaani sio maamuzi yako wao wenyewe binafsi kina engineer. Anamsikiliza kocha anataka nini. Kocha ndio aliyosema nileteeni kocha huyu. Unaelewa vizuri? Niongezeeni hapa, niwekeni hapa, huyu kocha ndio namtaka. Kazi ndogo, engineer kafanya kazi yake, unaona bana wamekaa kama tendaji, wameenda, wamemapproach yule, wamekuja, huyu hapa. Una lingine namtaka depo, kamletea. Kwa maana hiyo kocha aliyokuja kaja kuongeza kitu. Kaja kuongeza mbinu. Unajua huyu kocha hajaja hapa kwa ajili ya madunduka. Hajaja hapa kwa ajili ya ligi. Huyu kocha kaja hapa kwa ajili yani kwenda kucheza na Al Ahly. Sijui unaona vizuri. Al Ahly huwezi kumfunga wakati una kocha kankumbe kankumbe. Yaani kocha ambayo alikotoka timu iko nafasi ya 13, alafu kamfunga Al Ahly. Kankumbe kankumbe inaitwa kankumbe kankumbe. Kwa maana hiyo ukizungumza kocha msaidizi wa Yanga Afrika alioongezwa, umeelewa vizuri? Mimi ndo pale pale ninaporudi. Yaani tuna wajibu sana kulipia kadi sisi na ada. Umeelewa vizuri? Tuna wajibu kubwa sana kulipia kadi na ada kwa sababu engineer kile tunachokitaka anatuletea. Na tunacholalamika kwamba hiki hatukitaki anatusikiliza. Watu si wamelalamika hapa kwamba hamtaki yule kocha aliondoka yule Folz. Umeelewa vizuri? Watu wakasikilizwa. Akaangalia timu akasema mashabiki ndio wenye timu bwana. Lakini hata kama sisi tunakaa benchi la ufundi au kama tendaji, ni kweli tunakoenda wapi? Sio tumtoe, ameleta uchuma hii. Umeelewa? Na sasa hivi wameangalia bwana, tunataka huku mbona tuelewi hapa katikati? Tunataka kata umeme, wameenda kumchukua yule Nkulia yule. Unaelewa vizuri? Wamemkuja Domalo kale kwa pale. Bwana mbona hakuna? Wameenda kumchukua Okelo. Bwana mbele huku Dube yuko peke yake, Mzize bado hajarudi. Wameenda kumchukua Zileli Mtwalo wa Yanga Afrika Depu. Umeelewa vizuri? Kutoka Ulaya. Yaani Yanga inaendeshwa kisasa. Na ndio maana kocha huyo aliyokuja anaenda kuongeza kitu kwenye benchi la ufundi. Unajua watu wanashindwa kuelewa kuwa kocha msaidizi sio kwamba wewe una kitu au wewe wa hovyo, hapana. Yaani mimi lazima kwenye jambo moja apatikane mmoja kwenye kuongoza. Hata leo hivi zishingamane, yani mimi na wewe tufanye mtihani hapa. Lazima kuna kipengele tu wataweka wa kwanza na wa pili, hata kama ikafungamana namna hii. Lakini kuna kipengele tu lazima ataangalia huyu anajua kuongea huyu, tumweke katika nafasi hiyo ya kwanza. Umeelewa vizuri? Maana yake ndio iko hiyo. Sasa kocha msaidizi tafasiri yake watu Tanzania tunachukulia mbovu, hana maana, hajui. Kumbe yule anaweza akawa kocha mkuu. Sasa hiyo mashine nyingine shida mjini imeletwa. Unaelewa vizuri? Sisi tunaenda kule, tumeongeza hapo, tunapiga hapa, tukishotoka hapa tunaenda kumchapa Halali. Chukua maneno yangu haya.
Tunaenda kumchapa?
Halali. Nakupa laki.
Bana, katika maneno yako nakumbuka Mapinduzi Cup ulituambia.
Nilikwambiaje?
Ulituambiaje?
Unaamini nilikwambiaje?
Unakumbuka?
Nilikwambia naenda kutesti mitambo.
Waarabu wakaja wazungu fulani hivi Kiarabu kingi.
Nilikwambia nimechukua kata lile, nimeenda mpaka sijui nchi gani, nchi kibao kibao, siwezi kusema sasa hivi kwa sababu sasa hivi ndio mwendo, yani sasa hivi awile mwana awile mundu. Unaelewa vizuri? Ale mwangu aume. Makonda anakuambia ale mwangu aume limumi nkonyola. Yani usisimame usinungunike. Unaelewa vizuri? Ukinungunika mchale, ukicheka mchale, ukichimama mchale, ukipumua mchale, ukijamba mchale. Sasa utachagua wewe mwenyewe kipi cha wema. Umeelewa vizuri? Kwa maana sisemi yale Ambayo nilienda kuyafanya kule kule nilipeleka. Nilichukua majini wangu habari bahari ya Atlantic, umeelewa, nikapeleka kule, nikaenda kuyatesti. Azam ikawa anapumulia mipira ya gesi, Simba kachungulia, akaona kaja jini mahasi. Unaona jini mahasi.
Jini?
Ngoja nilale mbele.
Ngoja nikimbie.
Ah we. Akajitia mwenyewe huyo, akarudi huku. Lakini sasa mimi Azam siwezi kumpumulia sana. Nikasema nacheza naye kidalidali. Nilikwambia kombe narudi nalo, na shida nalo. Alijaja?
Limerudi.
Eh?
Limerudi.
Limekuja. Sasa kile ninachokuambia mimi, chukua maneno yangu. Hapa ninakwambia nilikuahidi kwamba kule naenda kutesti mitambo. Mitambo ni mitesti, kila mtu kaiona, tumerudi hapa sasa hivi. Tupo kwenye mchakato. We mashine hizo kuja wewe acha zile. Wewe acha zile. Huku kuna jini mmoja ambao nilioletewa huyo anaitwa, kwanza nilivyoletewa nilienda bahari Atlantic mpaka chini. Wazee walienda kule.
Wewe.
Walienda kule. Kufika kule, kufika chini tu. Jini alichoanza assalamu alaikum. Unaelewa vizuri wale.
Kilinge, hebu Kilinge tupumzishe.
Ah, bila kuambia hivyo. Nilivyoletewa kwanza ndani nimeona upepo. Upepo vigili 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 vigili. Unaona bwana chuma kumbe kimetua. Alafu nasikia assalamu alaikum. Nikaona zile ile amekuja. Nikasema alaikum salam taala barakatu. Unaona bwana akaanza ya awhasala juru uthura farak. Yaani umeniitia nini wewe? Nikamwambia inna wasahu wa jalla hahu. Unaona bana, karibu hapa unitekelezee yale ya kwangu. Unaona? Haya tusikupi mengi wewe, hebu tuende mbele.
Sawa.